Nipende kushukuru shirika la Joy ambao liliotupa nafasi ya kuweza kuhudhuria mahali hapa, likiwa inaongozwa na mkurugenzi pamoja na uongozi mzima pamoja na walimu ambao walioweza kutuwezesha na kuweza kutufikisha katika wakati huu ambao tumeenda kumaliza na kuweza kutupatia vyeti hivi ambavyo tunavyoenda kuvifanyia kazi. Niseme asante.
Na shukrani zangu za dhati ni ajili ya shirika la Joy in the Harvest. Kwa kweli tunasema asante, asante kwa kazi kubwa mnaifanya kwa kutoa elimu ambayo inafungulia wengine mwanga, inafungulia wengine njia ya kuweza kuchomoka mbele huko kwenye safari ndefu ya maisha. Kwa kweli Mungu awabariki. Elimu ambayo mmetutolea na ambayo mmetolea na wengine ambao wako nyuma na wengine ambao watakuja baadaye, ni elimu kubwa sana. Tunaomba Mungu awabariki sana. Sehemu zingine elimu hii ni kwa pesa, lakini nyie mnatoa kwa bure. Mungu awazidishie. Mahali kimetoka hiki, Mungu aongeze maradufu, maana ni kazi nzito sana kutoa elimu bure kwa wanafunzi wote hawa. Wameshafika milioni 4 na kidogo, na wataendelea. Kwa kweli Mungu awazidishie na awabariki sana. Na shukrani zetu zingine zimfikie hata mkurugenzi mkuu huyu ambaye yuko Marekani. Najua yuko kwenye mikakati ya kutafuta pesa ili shirika hili liendelee. Kwa kweli Mungu awabariki. Na kwa niaba ya wanafunzi wote tunasema asante, asante hata kwa wafanyakazi, asante kwa kuwa tumehitimu siku ya leo na tumetoka na vyeti vyetu ili tuanze maisha mapya huko uraiani. Kwa kweli tunasema Mungu awabariki. Na nyinyi.
Masomo ya PowerPoint na Excel. Ni kweli mulianza na Microsoft Word mkiwa watu zaidi ya 90, lakini leo nina ripoti mbele yangu kwamba wanaohitimu ni 34. Basi nichukue nafasi kuwapongeza kwa makofi na vigelegele. Jambo la pili, nichukue nafasi kuwashukuru na kuwapongeza tena walimu wetu ambao wanafanya hii kazi iende vizuri na isonge mbele, na wanafunzi walisikie kabisa na kusoma kwa nidhamu yote na kwa umakini wote, kuhakikisha kwamba wanafikia mwisho wa masomo yao. Basi kwa nafasi hiyo, hebu tuwapongeze walimu wetu. Bila kupoteza muda wangu, niko hapa kwa ajili ya kuwapongeza na kuwapa machache ambayo itakuwa ni maneno machache msingi na kuwaaga ni wahitimu. Ni kweli 34 sio kama ndio mlivyoanza. Mlianza wengi, lakini naona mmemaliza wachache. 34 kwa kompyuta zetu ni kwamba bado nafasi ilikuwa pia watu wengine, lakini wengi walipewa nafasi hiyo walichezea, wengine wawezekana wa kuona umuhimu, yawezekana wengine waliona kwamba ni ngumu, Excel ni ngumu, si ndio? Wakakimbia mbio. Lakini mimi ni watie moyo na kuwapongeza kwa mara nyingine, hongereni sana. Kwa hiyo machache yangu ambayo nakwenda kuwaaga kama mkurugenzi wa shirika na kwa niaba ya mkurugenzi mkuu ambaye yuko Marekani sasa hivi, Missionary Lowell Woods, ninawapongeza na kuwatakia kila la heri katika majifunzo yenu yote. Elimu hii hakika umeipokea ni bure, na watu wengi wamekuwa wakiuliza maswali mengi, kwa nini kila mara mnafundisha elimu hii na mnaitoa bure kwa watu? Nikasema ndio, tunatoa bure, lakini sio bure kwako wewe mwanafunzi, ni bure, lakini kwetu kama shirika inatugharimu.
Sasa ikiwa inatugharimu, kwa nini sasa tuite bure? Kwako unapokea bure, lakini sisi tunakupa kama zawadi. Sherehe hoye! Kwa hiyo hii ni zawadi ambayo unapaswa kujivunia, maana ingekuwa sehemu nyingine ungeweza kutozwa pesa nyingi sana, lakini wapo watu Kigoma, Tanzania, Marekani, Australia na ulimwenguni kote ambao wametuma salamu zao za upendo kuhakikisha kwamba wewe Tanzania unapata hiyo elimu bure. Ndio kwa maana inagharimu kwa shirika, shirika ikiwa mdhamini mkuu wa shule hii. Umeme upo tunaulipia kila siku, walimu lazima walipwe mishahara yao, mahitaji, vifaa na kadhalika ni gharama, lakini sisi tunatoa kwako bure. Sherehe oye! Kwa hiyo ukija kwenye shule yetu usije katika mfumo kwamba ni kitu cha bure. Hapana, njoo kwa kumaanisha, njoo uchote elimu kwa walimu wetu, ili ukitoka hapa ukajikomboe katika hali ya umaskini, ukajikomboe katika kusaidia familia yako na taifa lako kwa ujumla. Ndiyo, inawezekana, na inawezekana kwa wale ambao wana nia ya kusoma, wana nia ya kujikwamua katika karne hii sasa ya 21. Inawezekana. Tuna furaha kubwa sana tunapofika kwenye kipindi kama hiki kuona wahitimu wanahitimu. Tunapoagana tunawaambia jamani, kila la heri, Mungu awafanikishe katika maisha yenu. Nendeni mkajiajiri, nendeni mkaajiriwe, ili muondokane na ili swala la umaskini, ili swala la kutegemea watu wengine, ili kwamba na familia kuanzia sasa tuwategemee. Wahitimu, ni nafasi yetu ya pekee kuhakikisha kwamba mnapotoka mahali hapa na vyeti vyenu, ni waombe mkawe raia wema, watu wema, kama mlivyotendewa wema na shirika la Joy in the Harvest, vivyo hivyo nendeni huko mkawasaidie wengine, mkawe msaada, mkawe baraka. Maana hapa kwetu hatubagui, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe na dini au na dini, uwe mrefu, uwe mfupi, uwe na cheo, usiwe na cheo, au una elimu yote au una elimu yote, kwetu wote wanakaribishwa. Kwa sababu gani? Tunawapenda watu wote na tukiwaona wakiinuliwa na kuendelea maisha yao ya kila siku. Baada ya kusema hayo, sina zaidi. Msiwe wachoyo, mmepokea bure, toweni bure. Okay? Iweni baraka kwa familia zenu, kwa marafiki zenu na kwa taifa kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, niwashukuru wahitimu na hongereni tena, na niwashukuru tena vile vile walimu, hongereni kwa kufanya kazi kubwa na nzuri na yenye maana ambayo haitasahaulika. Hii ni mbegu ambayo mnaipanda kwa watu, sawa, lakini itakumbukwa kwamba shirika la Joy hata watano tu watakumbuka. Sidhani kama katika maelfu yote hii leo tunasema kwamba tuna wahitimu zaidi ya 4560 na ngapi, 61, ndio. Lakini nikwambie kwamba katika watu wote si wote watawasahau, watawakumbuka. Hayo nimeyaishi kila sehemu napotembea. Yeyote aliyetembelea kwenye shule yetu aliyesoma anakustua, mkurugenzi, nilisoma pale kwenu. Nastuka kweli. Sasa nafanya nini? Sasa nimeajiriwa, sasa nina kazi, sasa mwenyewe nimejiajiri. Kwa hiyo unasikia mpaka na raha kukutana na watu wa namna hiyo. Kwa hiyo natamani kwamba shule hii iwe mfano hata kwa mashule mengine katika mji wetu wa Kigoma au mkoa wa Kigoma na katika taifa letu la Tanzania kwa ujumla. Baada ya kusema haya, Mungu abariki wahitimu wetu, abariki serikali yetu na uongozi wake, na abariki shirika la Joy in the Harvest. Asante.